Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Maryam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aydina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Naam, tumesema kuhusu habari ya pepo ambazo Mwenyezi Mungu atawarithisha waja wake wema waliosifika bisifati taqwa almuttaqin. Na tumeona aya nyingi sana zinaambatana na taqwa, ndizo ambazo zenye kutaja kuwabashiria watu wa peponi. Aljanna, jinan, janna ziko kadha wa kadha, wallahu alam, inaweza kuwa majina yake ni kwa mujibu wa uzuri wake na ukubwa wake na utukufu wake baina jinan, kwa sababu janna kuna anwaa aljanna, darus salam, lahum darus salam inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kuna jannatu adn tajri min tahti al-anhar, kuna jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, kuna jannatul khuld ya milele na jannatul firdaus. Idha sa'altum aljanna fasalu alfirdaus al'ala, jannatul firdaus na jannatul na'im. والسابقون السابقون أولئك مقربون في جنات النعيم. Sabiquna sabiqun ndio waliosema kwamba jannatu naim ziko juu zaidi, na waliosema alfirdaus alala, idha saaltum Allah fasalu aljanna alfirdaus alala. Kwa hivyo na kama alivyosema kuna darul jalal, wa hum fi lghurufati aminun, ghurufat ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Hizi jinan, Allahumma adkhilna aljanna, Allahumma ij'alna min alwarithin ya Rahman ya Rahim, birahmatika ya Rab, birahmatika, tutie peponi ya Rab. Na leo hivi alfajiri tumepata habari ya kifo cha shekhe wetu ndugu yetu Jabir Haidar Jabir rahmatullah alayh. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie min ahli janna inshallah, yataghammaduhu biwasi rahmati inshallah ya rabbal alamin. Jannatu adn, tilka aljanna allati nurithu min ibadina man kana taqiya, man kana taqiya. Attaqwa ndo shahada kubwa, ndo passport to janna ndo visa yako ya kwenda janna inshallah. Allahumma ij'alna min almuttaqin. Wattaqwa huna kwa moyoni hapa. Wama natanazzalu illa biamri rabbika. Na tumesema jana, tumeelezea, tunapitia kidogo ili tupate kuendelea. Na hatushuki ila kwa amri ya Mola wako mlezi ya Muhammad, kama qila anna hadha qaul Jibril alayhi salam, kwa kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi hatushuki ila kwa amri ya Mola wako mlezi. Ikiwa ni hivyo, swala liko wapi? Swala liko wapi? Kwamba ikiwa sisi maana tunazo ila biamri rabbika. Waqila, kuna qiraa inasema ma yatanazzal, Sio natanazal sisi, mimi na vijana wangu, malaika wangu, wasaidizi wangu ambao la idadi asiyojua ila Allah, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Moja katika junudi malaika, na malaika idadi yao hakuna anayejua ila mwenye Allah. Wama yatanazzalu, ikiwa sio sisi hatushuki, mimi na maaskari wangu wanaonifuata wakatekeleza maamrisho Allah, atadbiru ilahi biamrin ilahi, kwa ajili ya utekelezaji wa malaika. Lakini kila mmoja anashuka kwa wakati wake, kila mmoja anashuka kwa mission aliopewa, kazi aliopewa ifanye. Naam, kazi nyingi na kuna alotuganda katika kila binadamu, wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, na wengi na wengi na wengi katika malaika. Lakini ikiwa wama natanazzalu kwa qiraa ya pili, wama yatanazzal, wamesema inakuja maana kwamba alwahi, ma yatanazzal wahi ila biamri rabbika ya Muhammad. Kwa hivyo sitegemee mimi naweza kushuka tuna amri, la, imepangwa kila kitu kwa wakati wake. Ile hamu alikuwa nayo anataka kusikia. Na kisa kilichotokezea ni kwamba nini? Ikiwa aya hii kuna incident mbili zilizotajwa katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mwanzo ni kwamba vile baada ya kuwakashushiwa aya za mwanzo, zile hofu za kumwona Jibril fi hayati alhaqiqia, katika ile shakli yake ilivyo hasa malaika, mshtuko aliopata akaumwa, akapata na uzito wa wahi unaposhuka ulimfanya muda hata aweze kunini kuanza kuzoea. Alafu baadaye ikawa anamuona kwa sura isiyotisha tena, kama alivyosema sura ya binadamu na anakuja mara nyingi kwa sura hiyo. Na ile kuchelewa kwake mpaka Makureshi wakasema hatuoni ila kwamba Mola wako amekupuuza, amekutupa, amekuchukia. Maana ila anna rabbaka qad qalak qala qalak. Hata Umu Jamil mke wa Abu Lahab kasema mara inna shaytanaka qad qalak, shetani wako ameshakutupa pia. Astaghfirullah. Ndio kashuka hapo dhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuk, hajakupuuza Mola wako, wama qala, wala hajakasirika na wewe, hajakubughudhi, bughdhi yani qala. Tizama wallahi hikma kwamba mwanzo ma wadda'aka rabbuka, hii direct baina yeye na Mola wake. Ma wadda'aka, kafu hiyo ya dhamir ya almukhatab, ma wadda'aka la iwe wama qalaka iwe ma wadda'aka wama qalaka, lakini ka haimo hapo. Ikiwa haimo wama qalaka, ikawa ma qala. Kwa hivyo mafasiri wanasema hii inakwenda na mfumo. Mfumo gani? Mfumo unaokwenda kwamba dhuha kwa alif maksura, ile isiyokuwa na vidoto dhuha idha saja ma wadaa rabbuka ma qala wal akhiru laka ula lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na Qur'ani inatumia mara nyingi kutoa hasa ikiwa harfu illa inakutolewa ikawa nini, kuleta mfumo mmoja. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliya din, hiyo lakum dinukum waliya dini wa idha maridtu fa huwa yashfini wa idha maridtu fa huwa yashfin. Kwa hivyo mfumo hiyo mmoja kwamba kaa imeondoka ili iwe nini, ende mfumo mmoja na fawasil alayat, yani mwisho aya. Lakini wengine wanasema kwamba hajakuacha wewe, wama qala, wala hajachukia yeyote wewe na man ahbabta ya Muhammad, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe na wale wanaokupenda. Kwa hivyo wewe na watu wako, wafuasi wako. Wallahu aalam taban.
Waddaaka rabbuka wama qala. Kwa hivyo hapa ikawa jawabu likaja, au Makureshi wanakuambia hivyo, basi Mwenyezi Mungu kwa kiapo, wadhuha wal-laili saja, kwa wakati wa dhuha na wakati wa usiku, hajakuacha Mola wako wala hajakasirika na wewe, bali si hivyo tu, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yanokuja baadaye ni kheri kwako kuliko hivyo sasa. Unaona, si katika wahi, si ndo kwanza mwanzo inaanza hii kazi ya kulingania watu, la utakuja utateremshiwa al-akhir khairun laka kuliko mwanzo. Hofu itaondoka, utakuwa na hamu, utakuwa wewe za kuja nyingine wala hutegemei. Sasa hivi kweli kumekwenda gap, wakati umepita muda haujashuka wahi, lakini Mola wako ni la wachia kama spidi anayotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, wakati anayotaka, kwa situation yote, hali yote inayotokezea. Naam, iwache hivyo hivyo. Naam, na ndio kwa maana ikiwa hiyo maana moja, lakini maana wala akhiratu khairu laka min al-ula, kila kinachokuja baada hapo itakuwa kheri kwako. Kila ukiamini watu zaidi, thawabu zaidi. Kila ukizidi ibada zako unazidisha ajira. Kila ukifanya zaidi wewe unazidi kuwa bora zaidi, hata akhira ikiwa duniani siku zijazo bora kuliko siku zilizopita, kwa sababu watu idadi kubwa wakislimu na dawa inafika kila pahala na ajira yako inakuwa kubwa. Bali akhira ikiwa siku ya akhira huko, basi bora kuliko maisha duniani ya tabu na shida na dhiki, lakini subra yako na takwa yako na imani yako imekusababisha kuweza kustahimili yote haya, na ndio kupata hiyo jazaa kubwa al-akhira ikiwa ni akhira. Tayib, tukirudi katika kauli hii moja, tunaona hapa kwamba sababu niliyoko nini, kwamba kumepita muda na Jibril anamwambia Muhammad, wama natanazzalu, sisi hatushuki ila biamri rabbik, kila mmoja anashuka kwa wakati anapopewa amri ya kutekeleza mambo. Tayib, aya ya pili kwamba katika sura Al-Kahf kuna kisa kilitokezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea aya, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, usije ukasema wakati wote wala taqulanna li shay'in, kwa jambo lolote kwamba inni fa'ilun dhalika ghada, kwamba mimi nitafanya hili kesho, ila an yasha Allah, ila anapotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulitokezea kwamba alikuja kuulizwa maswala, kwa sababu wametumwa watu katika Makureshi, tumtesti huyu kweli mtume au si mtume, tupeleke vijana waende zao Madina kwa ahli kitabu alyahudi, wakaulize, bwana huyu Muhammad kama kweli au si kweli, tunataka kujua, tumuulize masuala gani? Nyinyi mnajua mambo ambayo yamo katika vitabu vyenu, kama huyu kweli mtume atajua. Wakatumwa watu wawili, wakenda Uqba ibn Abi Mu'ayt na An-Nadhr ibn al-Harith, wakatoka mpaka Makka mpaka Madina, wakenda kukutana na ahbari Yahudi, wakauliza maswala. Akasema kama yeye ni mtume kweli, muulizeni wale vijana waliokuwa wakitangatanga wakapotea wasijulikane mwisho wao, ashabul kahfi yani. Na swala la pili, muulize nani Dhulqarnain. Mtu mmoja alikuwa akitembea na kiteka miji, mtu mwema na nini, na Dhulqarnain, visa viwili ambavyo vimo katika sura Al-Kahf. Na muulizeni hivi, atakujibuni kwamba atakuwa hivi na hivi na hivi hao hivi. Ama akikuuliza kuhusu ruh, akisema neno basi ujue Mungu. Wayasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila, sura kabla al-Kahf, sura Isra. Kwa hivyo wakatoka wale mbio wakarudi, haya, kama tunakujua kama wewe mtume kweli, hatuambie masuala yetu haya matatu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, nitakujibuni kesho bila kusema insha Allah. Ndio pakapita muda, riwayat nasema zimekaa siku 15. Ndio hapo tena akisema Jibril, napita muda wote huu mushtaqun ilaika, tunahamu na wewe na yeye kaambia Allah mimi zaidi uko wewe, lakini ma natanazzalu illa hatushuki sisi. Ikawa ndo jawabu hii, Kwa maana sasa illa biamri min rabbika, biamri rabbika. Naam. Alafu tena akaelezea kwamba ni ashabul kafi walikuwa wakiabudu Mwenyezi Mungu, na ni kama kisa kinavyokwenda, wakaingia katika pango wakakaa miaka 309 ila akhiri. Wa Dhul Qarnain alikuwa akiteka miji na kueneza wema na dini ya Mwenyezi Mungu. Yasalunaka an Dhul Qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, alafu inna makkanna lahu fil ardh, tumempa nguvu ya kuweza kunini kurule na kuongoza mji sehemu mbalimbali na kueneza khairi katika ulimwengu. Ama swala la tatu, yasaluka ani ruh. Taib, Rasul sallallahu alaihi wasallam alipouliza swala hii kumuuliza Jibrili, ikapita muda, na yeye anamfahamisha kwamba usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu anakusahau au kama anakupuuza, ma wada'aka rabbuka ma qala. Na sisi hatuwezi kushuka, kushuka kwetu kwa hikma kutoka kwake Mola mwenyewe. Inapofika wakati ule wakati wenyewe hasa, ndio pale pale wanatumwa malaika kwa kazi yote. Ndio kwa maana ikaja hapa, wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika. Lahu ni vyake mwenyewe, amri zake mwenyewe, kila kitu chake, tukio lolote lile, lahu ma baina aidina. Anasema kwamba ni yake yeye yaliyoko mbele yetu, ma baina aidina, na alafu sitoshe, wama khalfana, na yaliyoko nyuma yetu, wama baina dhalika, na yaliyomo katikati ya hayo. Wakasema mufasirin aqwal, wanasema baina aidina wama khalfana, yaliokuwa mbele yetu fi mustakbal, wama khalfana, yaliyopita siku za fi madhi, na ma baina hii wakati alhadir. Waliosema ma baina aidina, yaliokuwa mbele akhira, wama na khalfana, hii maisha ya dunia, wama baina dhalika, hayat barzakhia ya kaburini. Au wengine wakasema ma baina dhalika, baina dunia na akhira, nafkhatain, nafkha alula nafkha thania, pigwa baragumu. Aqwal wa aqwal, lakini inatosha kwamba ukijua ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalika, kila kitu, amri zote za kila kitu, kuumbwa ulimwengu na kutoweka na hesabu na pepo na kila jambo unalijua hilo kupitia katika akili yako inaingia katika nini, ma baina aidina wa khalfana, yani kila kitu. Mwenyezi Mungu ikiwa anajua kila kitu na anafahamu yote, na yeye ndio mwenye kupanga kila kitu na mwenye kutoa amri. Kwa hivyo utaona kwamba ni wama kana rabbuka nasiya, Mola wako mlezi si mwenye kusahau. Wama kana rabbuka nasiya, Mola wako asahau. Anisyan kitu kukutoka katika akili, halafu baadaye ukakumbuka. Sifa hizi si katika sifa za Mola wako, sifa hizi si katika kamusi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali nasia hapa pia imekuja maana nyingine, ihmal, kuachilia mbali, kupuza, kuacha kitu. Nasia pia inaita nasullaha fanasiyahum, wao si wamepuuza Allah, hataki kufuata Mwenyezi Mungu kapuuza, kaachilia mbali, endelee na endelee na wanayotaka. Nasullaha fanasiyahum au nasema waqila alyawma nansakum kama nasitum liqaa yawmikum hadha. Aya nyingine patasemwa katika sura nini, Al-Jathia nafikiri, anasema nini? Waqila, patasemwa alyawma, leo, nansakum, tutakupuuzeni, tutakuwa chini, mteketee huko, kama nasitum liqaa yawmikum, nimejifanya kama kwamba hamtaki, mnapuuza. Sio kusahau hapa, mmepuuza, hamjataka kufuata. Kama nasitum liqaa yawmikum hadha.
Mwenyezi Mungu wama kana rabbuka nasiya, ikiwa nasia hivi kwamba sisi ya Muhammad, Jibril anasema kwamba tushuki ila kwa amri yake, wala usifikiri kwamba amri yake akasahau kidogo, kachelewesha kidogo au kachelewa au nini. La, Mwenyezi Mungu kila kitu kwa mpango, kwa kamilifu. Sasa hakuna perfect ilikuwa nini ilikuwa sahihi hasa kama amri ya Mwenyezi Mungu inapotoka. Usifikiri kwamba nikusahau Mwenyezi Mungu asikuletee wahi, la, itakuja kwa wakati wake, itakuja kwa wakati wake. Hebu tazama unavyosoma aya, wasbir lihukmi rabbika, wasbir lihukmi rabbika. Maanake nini? Maanake ma kana rabbuka nasiya, wasubiri tu, ataupitisha hukumu yake, amri, jambo lake Mwenyezi Mungu litakuja kwake. Hata ikaja tena nini ile nasia unaipata maana hapo hapo nini? Fa anta biayunina. Allahu akbar! Ujue kwamba wewe uko mbele ya macho yetu, uko mbele ya macho, mtu anakuwa mbele ya macho yako unamsahau eh? Sasa soko wako na lake haliko au sio? Lakini la alikuwa mbele yake chako kipo eh. Kwa hivyo ikiwa anta biayuni, na popote itakavyokuwa, makana rabbuka nasia, hivyo kweli Mola wako atakuwa mwenye kusahau ya Muhammad eh? Na ilhali yeye rabbu samawati wal ardhi wama bainahuma, yeye ni rabbu samawati. Aya inafuatia rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Rabbu samawati wal ardhi, Mola wa mbingu zote saba, wal ardhi na ardhi, as-samawati wal ardhi. Kuna aya zinapokuja ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ma vile vilivyomo ndani ya mbingu, wa ma na vile vilivyomo fil ardhi, basi anakusudiwa binadamu, hata kupewa amri zake binadamu, maelekezo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ma ukitaja na ardhi, almaqsud binadamu wanaoishi katika ardhi. Hapa haihusiani kwamba la kumfahamisha binadamu fanya hichi wacha hichi, la. Hapa kuna kuja nini? Yeye ndo aliyeumba vitu hivyo, maumbile ya vitu hivi, yeye ndo muumbaji. Lahu rabbu samawati wal ardh, yeye ndo mola mbingu na ardhi. Kwa hivyo hakusudii binadamu, inakusudiwa katika sifa za Mwenyezi Mungu za uwezo wake mkubwa wa kuumba, ma fi samawati na ma fi ardh, katika uwezo wake wa kuumba, wama bainahuma, na baina samawati wal ardhi. Kama sema Sheikh Dr. Zaghlul Najjar kwamba hii wama bainahuma imetajwa katika Qurani mara 20, 20 times, taakidan ala markaziyat al-ardh an samawati, kuhakikisha kwamba nini, ardhi ni center of zote mbingu zote. Ikaja wama bainahuma. Ilmu hiyo hao wanaotafuta wakatafute, wanajifanya kwamba wao hatuamini sisi ila science tu, je, sababu practically ya. Basi hiyo atafute maana yake ni wa bainahuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wama kana rabbuka nasiya, kwa sababu ikiwa anaweza kuviumba vyote hivi atasahau kukushushia wahi ya Muhammad. Tazama hikma hiyo aya, kwa nini inakuja aya moja katika sababu hizo, wama kana rabbuka nasiya, usifikiri kwamba nini atakusahau kwa kushushia wahi. Wama kana rabbuka nasiya, kwamba yeye hasahau kitu kile alichokiumba katika ulimwengu, mbinguni na ardhi na vilivyokuwa baina mbingu na ardhi, vitu vyote hawezi kusahau Mwenyezi Mungu. Wewe tizama uwezo wa kuweza kuumba kila makhluk. Haya, huyu anakuwa na sifa kusahau, sio Yusha bin Nun huyo. Yusha bin Nun fata Musa, waidh qala Musa lifatahu la abrahu hata ablugha majmaa bahrain au amdhi huqba. Kafanya nini? Kaegemea kwenye cliff ile jabali pale, kakaa kidogo mara ona huyo samaki anatoka katika mkoba huyo, anakwenda huyo anasoma salt sijui anachupa chupa huyo mpaka ingia kwenye bahari kando.
Mwamshe Musa kachoka taabani, la mwachie. Akiamka taambia bwana, samaki ukapotea. Alete chakula, njaa imetushika. Kala nasema nini? Fa inni nasitu alhuta wama ansanihu illa shaitanu an adhkurah. Nimesahau kuhusu habari ya samaki namna gani akishachomwa yule samaki, lakini tena katoka hivyo hivyo, utafikiri mzima ana uhai wake huyo, kachupa. Wama ansanihu, hakuna kilichonisaulisha ila shaitani adhkura. Yani binadamu anakuwa anaathirika na nini? Na ujanja wa shetani kwa kumfanya sahau. Na hii kwamba shetani yunsika, anakusahaulisha kwa kukuletea yaliokuwa mazuri zaidi katika akili yako, ukaona haya mazuri, kumbe ukasahau lile lilikuwa nini. Masani yule shetani. Mwenyezi Mungu aliumba shetani, atasababisha shetani kusahau? Haiwezekani. Naam, haiwezekani kabisa. Fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha inna nasinakum wadhuku adhaba alkhuldi bima kuntum ta'malun, katika surati Sajda. Onjeni kwa yale mlioyapuuza, sio nasitum kusahau. Bima nasitum, bima taraktum, bima hamaltum, mkapuuza, mkakataa kuamini. Bima nasitum liqaa yaumikum hadha, mkutano wa leo mliposimamishwa mbele ya haki hapa, simesahau inna nasinakum, na sisi tutakupuuzeni pia, tutakupuuzeni, natrukukum fil adhab, moja kwa moja tutakuacheni katika adhabu tu, mteketee. Hii ndio maana yake nansakum, bimaana natrukukum fil adhab, kama ilivyokuja katika tafsiri ya baadhi ya mufassirin. Kwa hivyo tutakuachieni katika adhabu. Kwa hivyo Mola hasahau kitu. Allah subhanahu wa ta'ala, rabbu samawati wal ardi wa bainahuma, yeye ni Mola wa vitu vyote hivi, aliumba mbingu na ardhi na vilikuwa baina mbingu na ardhi. Fa basi iko yeye kaunda hivi, nini wajibu wako ya binadamu? Fa'budhu. Ikiwa kakuumbieni kila kitu kwa ajili ya nyinyi vitu mahitaji yenu katika maisha yenu. Kwa hivyo mtalipa nini? Mlipe ibada, umwabudu. Fa'budhu, mwabuduni yeye. Kila kitendo chenu kinakuwa ibada. Si lazima kusali na kuamka na kuinuka na kufunga na nini na kuila. Fa'budhu, kila kitendo alichokuamrisha ufanye cha halali, basi katika ibada. Katika mambo yenu ya dunia, ikiwa unafuata kwa mujibu wa vile alivyokuelekezeni, oweni, msizini, fanyeni kila kitu, msidhulumu na nini, katika ibada. Wama khalaqtu jinna wala khalaqtu al-insa wal jinna illa nini, wala khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, yani hatujamuumba ila kwa ajili ya ibada. Ibada bi maana nini? Atende kila alichoamrishwa, kuanzia ibada rituals zile ambazo unatakiwa sali na kufunga na nini, au ibada katika nini, utekelezaji wa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu katika mambo yenu ya kimaisha. Ndoa ni ibada, kumpa haki yake mke ibada, kulisha watoto wako ibada, kufanya kazi kwa ajili ya nini, maslaha yako ibada, kusaidia katika jamii ibada, kila kitu zote ibada, mambo mengi mengi ibada. Maanake tunapokuambia iman na kamu 70 shu'ba, na sehemu 70 na kitu, alaha la ilaha illa Allah ya juu kabisa katika ibada ya iman, wa adnaha ya chini kabisa imata al-adha ani tariq, ni katika ibada ya dogo kabisa katika iman, huwa ibada. Ondoa jiwe katikati pale, ondoa ganda la ndizi limetupwa katikati, asije mzee anapita aone uzuri, akaja akateleza akaanguka akavunjika kiuno. Ibada, amal khair, yote ibada. Kwa hivyo aya hii ikiwa Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu akakujalia wewe uweze kuishi kwa raha katika ulimwengu huu, katika ardhi hii, fa'budhu wastabir liibadati. Wastabir, unakuja te hapa, asli yake wastabir, te ile te ya kutaka te yani. Lakini sasa taa kwa sababu ya tabu ya kuweza kutamka pamoja sa wastabir haziendi, kwa hiyo taa imegeuka, imegeuzwa kwa ta, wastabir liibadati, kwa kumwabudu Mola wenu. Hal ta'lamu lahu samia, hal ta'lamu lahu samia. Samia imeletwa mara mbili, Je, mnamjua mwingine yeyote lahu ismun mithla ismi Allah, mithla ismi Allah? Kuna mwingine mwenye jina kama hilo? Yule Musailima aliyojiita mimi Rahman. Leo muulize mtu yote, hata mtoto mdogo, sema nini maarufu wake? Hakwambii Rahman, anakwambia nini? Eh? Eh? Al-Kadhab. Musailima al-Kadhab ndo babake Kadhab. Nani anamjua Musailima bin nani? Hakuna kitu Kadhab. Na hakuna mtu yote. Hao mtu kama kweli anataka kupinga, sema basi mimi namuita mtoto wangu Allah, mimi nitamuita sanamu letu tutaita Allah, thubutu, utaitwa Lata, utaitwa Uzza, Manata, majina yote mengine, lakini Allah hal taalamu lahu samia, kuna yote mwingine katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu kajalia, hawezi mtu yote hata kujaribu. Wale wadogo washirikina wa Maka walipokuwa wanampinga Mtume sasa, wangesema na mchele, akasema hivyo. Bali samia bimaana nini? Kuna sumu tasmia kwa ism, na kuna samia bimaana sumu, utukufu. Yuko mtu yote mwenye utukufu kama wake? Mwenyezi Mungu ana utukufu wa pekee, utukufu wa kiungu. Hakuna yote mwenye utukufu kama yeye. Hakuna yeyote mwenye kuweza kufanya kila kitu kama anavyofanya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye kuumba wala mwenye kufanya jambo lolote ila bi amrillah. Hal ta'lamu lahu samia. Inshallah tunasema hapa, bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.